Maana chimalize hizo almadahir sir mundarisa. Isa tumnangala Abu Hanifa. Abu Hanifa nasabuye An-Nu'man bin Thabit, yakhalifena nasabuye ni Farisi ambao ni Maarabu. Tarikhi ya zazila ni 80 fi 150 mene Anas bin Malik. Ipokela kaandiga mbi kwa Abu Hanifa rahimahullah some Qur'an nzima karka amoi. Maana sotu ilmu yo ilmu nasula tumikilowa. Ilmu inasulowa kutumikilowa sotu kwa ina kumerwa ilmu basi intana kutumikilowa. Takuona maana kila sheikh wawe takuona zamani bisiwo takuona kwawo wa ibada yao iko nyingi sotu kwa chisoma peke kutuma fatwa. Abu Asim an-Nabil hadi Abu Hanifa chivilwa alwatad kwa sababu chisala nyingi. Muntu mape mambe Abu Hanifa rahimahullahu ittaqillaha mtia mujitu fantafadha wasfarra, maana gadishire wemtandan wewo inementini inemo wa Abu Hanifa amwambige jazakallahu khairan mujitu khujaza khair kwa wana bimtia mujitu ma ahwaja nasa kullu waqtin ila man yaqul lahu mithla hadha, wantu wanaohaja ntro kuwaona kukumbushwana kabla mtie mujitu. Lakini zamani za leo chimona muntu chamba mtie mujitu takingilwa shtanaba taktushani na kutanda kana khambi wewe maana mtie mujitu na ma isa tena ilmuye uziza Malik uziza dakhamwena maana tarfa ilmuye takodo isa sayo iwako. Okay, isa Imam Malik ambilani hadiga ni Imam Malik. Imam Malik hadiga uziza ambila mene Abu Hanifa hadiga ni mene muntu hadiga loka khubaramisha kakhambia saria hii kifanya dhahabu sula khadra kusimama ka hujja maana saria sisi kachimini wadwan lakini ni chintu mape chade takhadra chintu so dhahabu ye khukhaniisha kwa ni dhahabu ana chimpa ijibe mfano takhadra khohojeshawe paka wekamina kwa hiyo ni dhahabu jisai kumkari katika hoja ishtindika kaka zoom ingani tena nafungua watu wa TikTok ndani moi nafungua Zoom mara pili. Okay, sasa cha Abu Hanifa maana wako mkali debate ramoi takadra khaniisha maana chintu na Ibn Mubarak hadire Abu Hanifa afqahu nnasi, Abu Hanifa katika wantu faqihi mkuu ndiye. Imamu Shafi hadieni hadi annasu fi lfiqhi iyalun ala Abi Hanifa, wantu katika fiqhi ni kama wana ni kama wana maana ka Abu Hanifa, maana utasomeka Abu Hanifa yufiqhi ba enze kake inacho kabla watu wengine wanakingiwa hapa okay, nakineza tahamwera. So maana changala madhhabu hizi wannewe wadarete watu juhudi nkuu watigo baadhi ya wantu hutoshani kwa hiyo madhhabu ni sababu za wantu kulawangana, na hiyo ni khalta nkuu, bal madhhabu hizi ni sababu za kumanganya watu. Kasani maana madhhabu hizi ni sababu za kumanganya watu ni kasababu isa watu wanakumanganya grupu tu, lakini kama watu kwa madhhabu kila mtu afanya ijtihadi ka nafsiye sio kula madhhabu kama madhhabu 1000 ambao madhhabu 2000, kwa sababu kila sheikh kafanya ijtihadi ka nafsiye, so kwa madhhabu zinakuwa nyingi wanakhalifana, lakini kumanganywa watu kama maimu wanne madhhabu ziwene izo nkuu maana ziwene zinge zo sikutaimika ba izo madhhabu maana sikumanganyiza milango tangu sala mpaka muamalat mpaka nikaha usra na jinayat fiqhi yao kamili maana kumanganyiza ni hao wanne. Wengine huwa ziko fatwa zao katika maudhui fulani, haziko fatwa zao katika maudhui zingine. Isa maana hii sikumanganyize watu. Imamu Ibn Rajab Al-Hanbali dhukurile kakuwa mujitu kadrile kwa umma hii kumangana katika madrasa izi neze. Baadhi ya wantu toshani kwa ni wantu wanne awa hizo madrasa neze, lakini madrasa ndani kwa mashekhi na mujtahidina, kila madhhabu wamo mashekhi wingi humathiwa, maana mashekhi wingi humathiwa. Sio kadhia kwa kuwa basi Maliki tu ni shakhsia yake ndiye tu mtu moi basi na Shafi'i na Abu Hanifa na Imam Ahmad. Ranike madrasa hiyo maana kwa mashekhi wingi wabahithigo wa chiwako hiyo madhhabu, maana kila shipita zamani chia zintu pia chitomola fatwa kalam nailo. Okay, isa Abu Hanifa katika madhhabu ye sio ye peke fatwaze yana Muhammad bin Hasan al-Shaybani na Abu Yusuf kawingi washikanta mahala moyo washikanto isa washikanta maana wachituma mafatwa kaksa hiyo madhhabu ya Abu Hanifa ni kama madhhabu ya grupu, sio kila chintu katika madhhabu kwani Abu Hanifa hadigo, bal wakuchina Muhammad bin Hasan ataka nayo kwa mwanafunzi we na akona kwa daraja ya ijtihadi na Abu Yusuf. Sio ni madhhabu ya grupu iwashila, na mara nyingi huwa Muhammad bin Hasan na Abu Yusuf achimkhalifa Abu Hanifa katika zindu nyingi. Chisio au ni rukni tatu maana katika Hanafi ziko rukni tatu, na chimawezi changala hiyo madhhabu ya Hanafi daraja za spisi daraja tatu, yako daraja ya an-nushu wa takwin mpaka maka 208 wakati hiyo ishfanyowa maana ishkoro hiyo madhhabu katika mashekhi wa Abu Hanifa, Abu Yusuf, Muhammad bin Hassan, Zafar bin al-Hudhail, al-Hasan bin Ziyad. Hiyo ni zamani yao ichiwa kiko chimaliza ipisie zamani za kuwa wasi'i kuwasi'ike wego mpaka maka wa 710 numa ikome zamani zayo kudega yo madhhabu. Isa katika zamani zayo ichiwa wasi'i shitakodego isa zamani yao ichiwa wasi'i kwa madhhabu. Maana zamani hizo singala wala zema shekhi kama At-Tahawi antishechiwa Mukhtasar At-Tahawi. At-Tahawi antishechiwa cha aqida, aqida At-Tahawi antisho chiko somoa hicho cha aqida, yeye ni Hanafi lakini cha aqida ni sawa tu kwa madhhabu zote ya aqida usomoa, lakini katika fiqh sio Mukhtasar At-Tahawi antishiwa. As-Sarkhasi antishechiwa vile Al-Mabsut, Al-Kasani antishechiwa Bada'i'u Sana'i katika madhhabu ya Abu Hanifa. Na mingine nani? Mingine Al-Karkhi antie Mukhtasar Al-Karkhi, Al-Quduri antie chuo chake Mukhtasar Al-Quduri, Al-Mirghanani antie Bidayat Al-Mubtadi, An-Nasafi antie Kanzu Daqaiq. Chimaliza hizo ni ziwo katika wakati madhhabu ishkoro. Numa yanzila katika dor al-istiqrar ziwo ziwili ziko ni al-Bahr ar-Raiq anti Ibn Nujaym na Ibn Abidin. Sawa sheikh maana wakuu katika Hanafi jisa Imam Shafi'i si jinayo Imam Nawawi na Imam Rafi'i, hapa nao uko Ibn Nujaym na Ibn Abidin. Ziwo hizi ziwili maarufu al-Bahr ar-Raiq na Radd al-Muhtar. Basi ziwo hizo tunakimpa information mara za mazaidi shitakumalaka hapo kida changalia Radd al-Muhtar na sharhani. Actually Al-Kasani sharhi Tuhfa ya Abi Layth wako. Al-Kasani Tuhfatu Abi Layth sharhi namno manashkewe sa sheikh ya hadigo oni Al-Kasani mane chiwo cha Bada'i Sanai andishigo no manashkewa As-Samarqandi hadila basharaha tuhfatahu وتزوج ابنته. Na ina changalia chochote akhiri tukimpe البحر الرائق في شرح كنز الدقائق. Hiyo بحر الرائق hiyo sharhani كنز الدقائق. Na bimunasaba basi ayo ziwo hizo ni nyingi, lakini mara Qadra kuivaga, lakini hadibi mudawe takufanya bahthi katika fiqhi zote hizi numa takisikumbuka zitakulawiga maana zote hizi zitakulawiga chwa na kufanya bahthi katika fiqhi na kufanya muqarana. Ni Ibn Abidin ansi cheo chake fulani Radd al-Muhtar, fi Radd al-Muhtar hicho nayo ni chuo cha akhiri. Nakhsharihani Radd al-Mukhtar nakhsharih ala ad-Durr al-Mukhtar shimaliza nakhsharihana nayo Tanwir al-Absar. So maana chuo sharahowa na mtu mwingine shariha na andisho Radd al-Muhtar Ibn Abidin والدر المحتار andisho ni Haskafi na Tanwir al-Absar andisho At-Tamartishi. Almuhimu chimalizika hapa madhhabu ya Abu Hanifa kodega na aya mwingine takodega madhhabu ya Maliki na Shafi'i na Imam Ahmad inshallah. Numa na baada hapo sitakuya jabu zingine tena baada ya madhhabu neza kodelewa sitakodea mahala wa fiqheno mahala wa khifeno na jabu nyingi za fiqhi ya leo muti takodelewa inshallah. Isa darsi sitakureba hapa sitakungala kama ziko suala za darsi.